Ngoma ni nzito ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kocha mkuu Abdelhak Benchikha kupitisha panga la maana kwa kuwatoa nyota ambao wameweka mtikisiko ndani ya kikosi cha Simba, pamoja na mashabiki kuwa na maswali mengi, ni namna gani itakuwaje, ni vipi, kwa nini wameachwa hao miamba huku wengine wakibaki kama ambavyo wao walikuwa wakitarajia kwamba huenda wataondoka. Ipo wazi kuwa Simba imeweza kupitisha fagio la chuma kwenye upande wa nyota wao ambao walikuwa hawana yale makali ambao walikuwa wakihitaji, jambo ambalo limeweza kuzua gumzo. Na sababu kubwa ambayo imefanya hayo yote yatokee hasa kwenye safu ya ushambuliaji ni Simba kukosa taji la Kombe la Mapinduzi 2024, ambapo wachezaji waliopewa nafasi kuonesha makali yao chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha walikwama kuonesha umwamba wao na kushuhudia ubao wa uwanja wa New Amaan Complex Januari 13, 2024 ukisoma Mlandege 1-0 Simba. Katika wachezaji hao ni pamoja na Moses Phiri ambaye katika Kombe la Mapinduzi 2024 alitupia bao moja kwenye mchezo dhidi ya JKU akitumia pasi ya Luis Miquissone. Bao hilo ndilo ambalo alimaliza nalo 2024, na hata alipopata nafasi kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mlandege dakika 45 alizozitumia hakuweza kufunga. Kwenye ligi Phiri katupia jumla mabao matatu msimu wa 2023-24, na ikumbuke kwamba hakuwa chaguo la kwanza la kocha wa kwanza ambaye alianza kuinoa Simba, Mr. Roberto Oliveira, ambaye yeye alikuwa akimfanya kuwa ni chaguo la pili, na hata chini ya Abdelhak Benchikha bado hakuweza kupata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza, zaidi akagotea kufunga mabao matatu ndani ya kikosi cha Simba. Bao lake la tatu lilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Ihefu ambapo Simba ilishinda mabao 2-1, na yeye alitokea benchi akafunga bao la ushindi wakati akitumia pasi ya Luis Miquissone. Na ikumbuke kwamba kwenye mchezo dhidi ya Namungo wa kufungana bao 1-1 uliochezwa uwanja wa Uhuru, Moses Phiri alitoa pasi iliyotumiwa na Jean Baleke, alitokea benchi kwenye mchezo huo. Sasa wote washikaji hawa wamekutana na thank you, hivyo hawatakuwa ndani ya kikosi cha Simba. Jean Baleke pia kwenye Mapinduzi 2024 alitupia bao moja, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Jamhuri katika mchezo wa hatua ya robo finali. Bao lake la ushindi alifunga akitumia pasi ya Luis Miquissone, na hilo ndo bao ambalo lilimfanya kawa nalo mpaka sasa kwenye Mapinduzi 2024. Kwenye hatua ya fainali alipata dakika 45, alikwama kufunga, jambo ambalo linatajwa kwamba ni sababu ambayo imeongeza nafasi kwa Benchikha, kocha mkuu kueleza kwamba anahitaji washambuliaji wa kazi zaidi. Ndani ya Ligi Kuu Bara, Jean Baleke ni namba moja kwa kutupia kwenye kikosi cha Simba akiwa kafunga jumla ya mabao 8 akiifikia rekodi yake ambayo alianza nayo msimu wa 2022-23 ambapo alitupia jumla ya mabao 8 vivyo hivyo, tofauti ikiwa ni kwenye idadi ya mechi alizocheza na mechi ambazo alianza. Na msimu huu alikuwa kwenye ubora katika baadhi ya mechi, lakini mechi nyingine alikuwa akikwama kuonesha ubora huo kutokana na mambo mbalimbali ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini ukweli ni kwamba Ligi Kuu Bara inaingia katika ligi ngumu ndani ya Afrika kutokana na ushindani wake namna unavyokuwa kila itwapo leo. Ipo wazi kwamba ndani ya kikosi cha Simba kiungo mshambuliaji ambaye anaongoza kuwa pasi ni Luis Miquissone akiwa nazo 3, huku jambo hilo linatajwa kwamba ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya kikosi cha Simba kushindwa kuwa na yale makali yake hasa kwenye kutupia mabao. Hivyo wana wanaondoka, lakini swali ni kwamba ni hawa wanaokuja kuchukua hiyo mikoba yao wataweza kufurukuta na kuonesha yale makali yao, kwa sababu ni Fredi Michael, huyu raia wa Ivory Coast mwenye miaka 26, alikuwa Green Eagle ya Zambia, anakuja kubeba mikoba ya hawa miamba ambao wanaondoka, pamoja na Pa Omar Jobe, huyu naye alitambulishwa Januari 15. Hawa wote ni wageni wa ligi ya Bongo, wanakuja kukutana na Songo Mbingo na namna ambavyo viwanja vilivyo, matatizo hayo, mambo yote watakutana nayo, watapambana nayo, wajue ni namna gani wataweza kuokoa kibarua cha Benchikha, kwa kuwa kama mipango itakwenda tofauti, huenda naye pia akakutana na thank you, kwa sababu ni maamuzi magumu ambayo yamefanywa, inatajwa hivyo.
Na sababu nyingine ambayo inatajwa kwamba ilikuwa ni sababu ya Phiri kusepa ndani ya kikosi cha Simba ni kwamba hakuwa tayari kutolewa kwa mkopo na hakuwa na furaha kutokana na kutopewa nafasi mara kwa mara ya kuanza kucheza kikosi cha kwanza. Si unajua tena kwamba mchezaji furaha yake ni kucheza na furaha yake ni kuona kwamba wanapata ushindi, lakini mwisho hakuwa akipata nafasi, na hata baada ya kupona bado walikuwa wakimchukulia tu kawaida huyu mwamba, ambapo alikuwa anatajwa kwamba huenda angeweza kuibukia Yanga. Kwa hiyo saizi anakuwa huru kuzungumza na timu yoyote ile ambapo anaweza kaibukia kuonesha makali yake. Mbali na hao pia Simba imeachana na Shabani Chilunda, imempa thank you. Mohamed Musa naye pia akapewa thank you, Jimson Mwanuke na Soro Kapama. Na ikumbuke kwamba Shabani Chilunda naye pia kwenye Mapinduzi 2024 alipewa nafasi, lakini alikwama kuonesha yale makeke yake. Huenda ni sababu ambayo ameweza kufanya jamaa akapewa thank you. Maingizo mapya ndani ya Simba inakuwa ni huyo Fred Michael ambaye ni mshambuliaji, ambapo alikokuwa inaelezwa kwamba alifunga jumla mabao 14 na pasi 4 za mabao. Pa Omar Job huyu pia ni winga ambaye pia ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi ya ushambuliaji. Babacar Sarr, jitu fulani vile lenye marasta, uwezo wake uliweza kuonekana kwenye Mapinduzi 2024, huku akitajwa kwamba bado anatazama kwa sababu hakuwa kwenye ubora ule ambao wengi walikuwa wanatarajia, pamoja na Saleh Karabaka kutoka JKU, huyu ni kiungo mshambuliaji. Ladack Chasambi aliyeibuka hapo kutokea Mtibwa Sugar. Huenda hawa pia wakawa na kazi kubwa ya kufanya ndani ya kikosi cha Simba. Mambo makubwa ambayo wanayatarajia kwa sasa Simba ni kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika wakiwa kwenye hatua ya makundi, na bado hawajawa kwenye mwendo mzuri kwa sababu wana kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuvuka hatua hiyo, wakiwa na lengo la kufika robo fainali kisha nusu fainali, ikiwa ni malengo yao makubwa. Kuhusu kuachana na wachezaji hao, Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, alieleza kuwa walikuwa ni wakati mzuri kwao na mchango wao ulikuwa ni mkubwa sana, lakini hakuna namna, ni swala la kuweza kuona ni namna gani wataendelea na maisha mengine, huku wakiwaombea kila laheri huko ambako watakuwa hao jamaa. Kwa hiyo wapo huru. Jean Baleke, Moses Phiri, unaweza kaibukia popote pale ukawaona na wakaanza kuonesha uwezo wao. Tusubiri na tuone chochote kitaweza kikatokea. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.